Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sawa almauta baina alkhalqi turra fakulluhum rahainun lilfana, wassalatu wassalam ala rasulil karim alladhi qala wa huwa asdaqul qailin akthiru min dhikri hadhihi ladhat fa innahu yumahhisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya, wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassaku bidini llahi wafazu wanajahu wa kanu minal mu'minin. Kwanza kabisa ndugu zangu, tutangulize pole kwa ndugu zetu waliofiwa na wazee wetu na ndugu yetu ambaye amefariki. Tutangulize pole kwa sababu umauti hauna mkubwa, hisia ya kufiwa haina mkubwa, hisia iko pale pale. Yoyote akifiwa msiba unamfika, awe mkubwa awe mdogo. Ikumbukwe kwamba Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu, yeye aliwahi kupatwa na msiba ambao ulimsumbua, pamoja na kwamba Mtume ameusifu moyo wa Sayyidina Abubakar akisema, ma sabaqakum Abu Bakrin bikathrati salati wassiyami walakin bishaiin istaqarra fi qalbihi, haja kutangulieni Abubakar kwa wingi wa swala na kufunga, lakini kwa sababu ya kitu kilichokita kilichokaa ndani ya moyo wake. Lakini pamoja na ukweli huo, Sayyidina Abubakar alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathirika kiasi, athari ile ndio iliyopelekea kifo chake Sayyidina Abubakar. Kwa hiyo msiba ni kitu ambacho cha mgusa yoyote, mkubwa au mdogo. Kwa sura hiyo tunakupeni pole sana, tunawapa pole sana wafiwa kwa jambo ambalo lilokupateni, nikiwa nakusudia kwamba mzee wetu mzee Maalim, baba yake Ismaili Juu, ndugu yake Sheikh Ismaili Juu, ndugu yake Sheikh Mziwanda, wote wametangulia hao. Kwa tunakupeni pole sana mashehe zetu, Mungu awape moyo wa subira. Lakini katika msiba kuna jambo tunasoma, tunajifunza. Moja tunaojifunza ni kwamba la tarkananna ila dunya wa zukhrifiha fa inna awtanaha laysat biawtani, usitegemee dunia na mapambo yake, starehe zake, kwani makazi yake sio makazi ya kudumu. Ndio maana kule kwenye Tabaraka tukumbuka msemaji yule amewahi kusema, ala inna rukuna ala ghururin ila dari lfanai min alanai waqatinuha sari'u dhani anha wa in kana alharisa ala thawai, akiwa na maana zindukeni kutegemea hadaa katika nyumba hii ya ulimwengu wa kutoweka katika kusumbuka bure, na mkazi wa hiyo dunia ni haraka kusafiri kuachana na dunia, ajapokuwa ni mwenye pupa mno juu ya kukaa katika hiyo dunia. Kwa hiyo kwa kuyajua hayo, tuzingatie hili kwamba ya muqiman qad hana minka rahilun ba'da dhaka rahili yaumun asib. Hilo la kwanza. Ewe mkazi wa dunia, hakika imeshakaribia kwako safari, na baada ya hiyo safari ufahamu ni siku iliyokuwa nzito. Lakini la pili, khudhi zada kamilan fa inna safara ba'id, kama anavyosema Mtume, chukua ndao iliyokuwa kamili, hakika hiyo safari ya akhera ni safari ya mbali mno kwa mambo yake na misukosuko yake na shida zake. Wakhafifi lhimala fa inna alaqabata kauda, na ufanye mwepesi mzigo wa madhambi, Hakika kijilima hicho tunachokwenda ukipanda ni kijilima kikali mno. Wa akhlis al-amala fa inna an-naqida basir, na utakasha amal, ibada ufanye kwa ajili ya Mungu tu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Huyo mwenye kukodoa jicho sana ni mwenye kuona sana. Kwa sura hiyo basi tusihadalike na huu ulimwengu, kwa sababu tutaondoka kama walivyoondoka wenzetu. La mwisho ni dua, kwamba tunaombea dua sana ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao kuwa ni raudha min riyadhil janna, mabustani katika mabustani ya pepo, yasiwe ni mashimo katika mashimo ya moto, kama vile anavyotujuza Mtume sallallahu alayhi wasallama, alqabru imma rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi ima ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yageuke kuwa kijani kitupu, wawe katika wale ambao watakuwa makaburi yao ni kijani kitupu, kuwa ni bustani katika mabustani ya pepo, kama vile Mtume anavyosema, fa in kana salihan, kiwa mjani mwema, nadahu munadin min nahiyati alqabri udi alayhi khadratan wa kuni alayhi rahma fa ni'ma alabdu kana wa ni'ma almardudu ilayka. Kwamba ikiwa mtu ni mwema basi Mungu ajalie wema, awe katika wema. Hunadi mwenye kunadi katika upande ule, katika kijipembe kile cha kaburi, sema geuka uwe ni bustani kwake huyu bwana, na ugeuke kuwa ni rehma kwake. Basi fa ni'ma al-abdu kana. Mwenyezi Mungu tunamuomba takabalie dua hiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.